Na marafiki nyumbani kwake Utange katika kaunti ya Mombasa. Brigadia Swaleh alikuwa miongoni mwa wanajeshi 10 waliofariki katika ajali ya ndege ya KDF hapo jana katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Tujiunge naye mwanahabari wetu Kevin Mutai kutoka upande wa Pwani. Kevin, tunatarajia mazishi yatakuwa mchana wa leo kwa taratibu za dini ya Kiislamu. Je, maandalizi yamefikia wapi?
Naam, shukran sana Frida. Kwa sasa mtazamaji, muda wote kuanzia sasa tunaarifiwa kwamba mwili wake mwenda zake Brigadia Said Nzaro itaweza kufikishwa katika maeneo haya ya Utange kwa maandalizi ya maziko. Tunachoarifiwa pia ni kwamba mwili wake utaweza kufika hapa kuswaliwa, kwani maziko rasmi yatafanyika nyumbani kwake maeneo ya Kadzengo ama kwa Kadzengo katika kaunti ya Kilifi. Na kama unavyoona picha hizo moja kwa moja ni kwamba jamaa, familia na hata marafiki wameweza kukusanyika hapa pamoja na hata viongozi ili kuweza kumpa mkono wa buriani mwenda zake ambaye aliweza kuaga jana baada ya ajali hiyo ya ndege iliyotokea katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na moja kwa moja ningependa kuungana naye kiongozi ambaye pia ni mbunge wa Kisauni, Rashid Bedzimba tu, ambaye pia ni mmoja wa wale wageni na viongozi ambao wameweza kufika hapa. Je, pengine kwa kauli yako, imekuwa ni pigo kubwa sio tu kwa jamii bali taifa zima kufa kwa kama kutuacha kwake mwenda zake Brigadia Said Charo. Je, pengine kama kiongozi eneo hili, pengo hilo limewacha jamii kivipi?
Kwa kweli kwanza tuko hapa kwa msiba, tuko hapa kwa huzuni, na huzuni hii imekumba taifa zima la Kenya. Habari hizi zilipata wananchi ama taifa kwa mshtuko sana jana wakati wa dhuhuri, na tumekuja kusema pole kwa familia ya jeshi kwanza, kwa sababu ni familia moja hii jeshi, na wamempoteza kiongozi mwanzo mkuu wa jeshi kabisa mwenyewe wa kwanza, halafu na maofisa wale ambao wameandamana nao. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni masikitiko sana, tuna huzuni kubwa kama taifa. Kwa hivyo kikubwa ambacho sisi tunakisema ni kwamba ni kuwaombea Mungu na vile vile uchunguzi ufanywe wa kina ili kujulikana hasa chanzo cha ajali hii ni nini, ili ni vipi tutafanya kesho kuzuia ili jambo lisitokee tena kama hivi, kwa sababu ni mshtuko mkubwa sana kusikia vijana kama hawa, kama huyu Brigadia Saidi ni kijana mdogo sana ambaye alikuwa inaonekana azma yake inakuja vizuri, lakini sasa imezimwa ghafla, ingawa siku zake zimefika, lakini pia tuwe tuchunguze ni kitu gani ambacho kisababisha mpaka ikafikia hivi, ili kesho izuiwe isitokee mambo kama haya.
Je, pengine mheshimiwa umeweza kufahamishwa kuhusu ile ratiba ambayo utakaofuata mwili wake utakapofika?
Kwa kweli kwanza Brigadia Saidi ni mmoja katika waeneo bunge langu la Kisauni. Tuna masikitiko makubwa kwamba tumepoteza kijana ambaye sisi tulikuwa tuna imani kwamba bado alikuwa anasonga mbele, na at the same time pia hapa ni kwa mamake. Ni na habari kwamba alikuwa amenunua shamba katika sehemu ya Kilifi kule Kazengo. Kwa hivyo atakuja hapa, mwili utakuja hapa, utaswaliwa, ukishaswaliwa alafu utapelekwa tena kule kwa mazishi wakati wa alasiri. Kwa hivyo letu sisi ni kumwombea Mungu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ingawa tuna imani kwamba katika dini yetu ya Kiislamu tunasema kila roho itaonja mauti. Kwa hivyo huu ni mlango ambao kila mmoja wetu ataupitia, ingawa mwenzetu ametangulia, lakini bado tuna na wengine wako nyuma, kila mmoja ataonja njia hiyo. Kwa hivyo sisi ni kumwombea kula laheri na amsamehe Mwenyezi Mungu, amsamehe madhambi yake, amjalie miongoni mwa watu wema katika wema inshallah, na katika kaburi lake Mungu ajalie kwamba iwe ni katika majumba peponi, isiwe katika mashimo mashimo motoni. Naam.
Asante sana mheshimiwa, ndio mbunge wa eneo hili la Kisauni Rashid Bedzimba. Kwa hakika mtazamaji, hivi ninavyoona ni kwamba hali ya usalama imeweza kudumishwa katika maeneo haya, maafisa kutoka idara ya jeshi wa nchi kavu na vile vile wale kutoka ama wanajeshi wanamaji pia wameweza kufika hapa pamoja na polisi wa kawaida ili kuweza kutoa usalama katika shughuli hii ama hafla hii ya kuswaliwa kwa mwili wa mwenda zake Brigadia Said Swaleh katika maeneo haya ya Utange, Kisauni, kaunti ya Mombasa.
Naam, asante sana.